TV ambao unatazama sasa hivi kupitia YouTube channel yako, na tuko tena na tena na Baba Yaga Nay wa Mitego, the true boy in the building baby, aka Rais wa Kitaa. Mzee, leo nataka uniambie wewe, Rais wa Kitaa, ungemwambia mchague waziri mkuu msanii awe nani?
Nadhani itabidi nihitaji time kwa sababu lazima awe real kama mimi. Umeelewa? Yaani kumpata waziri wangu mkuu kwenye utawala wangu lazima nichukue time yangu ya uhakika kabisa ili niwe na serikali ambayo itakuwa 100% ipo kwa ajili ya wananchi.
Muda wote huo mzee baba hujaona, uvokaa kwenye game zaidi ya miaka 10 hujaona hata waziri mkuu.
Kuna mtu shai kumfikiria, namuona, lakini kuna wakati huwa na kama naona na
Karajele Maulo Mkatoliki.
kwa nini umewataja hao?
Hao ndo ambao kidogo wana itikadi kama zako za mapi, yani bendera chuma, mlingoti chuma.
Angalau walau Roma. Kala.
Moto wako tangu ule mwaka 2019 ulivyotoa ngoma tatu zilihiti kwa pamoja mpaka leo unaendelea nao. Nini siri Nay wa Mitego?
Kila kitu ambacho kinaonekana nacho ni kwa sababu ya mziki. Mziki ndio kazi yangu. Kuna kupanda, kuna kushuka, kuna kuyumba, kuna kuteleza. Ukiteleza unasimama, unajipanga, unatembea tena. Ups and down zipo, lakini ukijipata unakuwa makini zaidi ili usidondoke tena. Niseme tu baada ya kujipata tena tangu 2019 niliamua kushikilia pale ambapo nimepashikilia. Niko very smart katika kufanya kazi zangu na nzuri zaidi. Mungu ninayemwamini ananisimamisha kila siku na kuwa mpya kila siku. Naweka records ambazo washazoea kuweka watu wengine. Yaani nimekuwa kama nimekuwa mpya hivi. Niseme yote hii ni love ya shabiki zangu. Siri kubwa, najua watu wangu wanataka kusikia nini. Nimejitolea kuwasemea watu, nimejitolea kuwa upande wa watu, sio upande wa mtu, sio upande wa serikali, sio upande wa jamaa, ndugu wala rafiki, wa Tanzania wenzangu. Mimi ndiko ambako nimechagua, na ndio maana nafanya vizuri maybe kuliko mtu yoyote yule.
Nay ni mshikaji mkubwa wa Alikiba. Siku ya uzinduzi wa Alikiba alipata mwaliko. Issue ambayo ilitokea kwa Shilole na Alikiba, wewe umetafsiri vipi ile?
Hakuna kitu kizuri kama kuwa mkweli. Hakuna kitu kizuri kama kuwa real. It's all about to be real. Done.
Real kwa maana gani? Real ni Shilole yuko real au Alikiba ndio yuko real?
Unajua hakuna kitu kibaya kama kupindisha pindisha vitu. Alikiba nadhani amenyoosha maelezo. Imeisha.
Taarifa zilipostiwa kwenye peji ya Alikiba, Alikiba kusema hakuna taarifa na Shilole, kama ina ukakasi ndo watu wanajishangaa hapo.
Swala ambalo mimi halinihusu sana na nisingependa kulizungumzia sana, but mimi najua mtu kama Kiba na timu kubwa, watu wanafanya kazi zingine, so sometimes maybe sijui, nimesema sitaki kuzungumzia sana hili. Akiambiwa hili liko sawa, inabidi alipeleke kwenye page yake. Simlaumu sana, lakini maybe yeye anajua zaidi na hivi vitu wahusika watakuwa wanavifahamu zaidi, lakini mimi ninachoona ni mtu ambaye ameamua kuwa real. Mimi always nasemaga nikiwa sikupendi nitakwambia sikupendi. Wewe ni mshikaji wangu, mimi sina mshikaji.
Hauna rafiki.
Nishawahi kuzungumza kwa sababu naona watu wengi hatuna chemistry. Kama mimi na wewe hatuendani, hatuwezi kuwa marafiki, tutagombana. Tunapambana kupunguza maadui, kwa nini tuongeze maadui? Hatuwezi kuwa washikaji, tusiwe washikaji ili tusije kuwa maadui baadaye. Yeah.
Kwa sasa hivi inafaa msanii mkubwa na msanii mkubwa mwenzetu wapime kwa followers. Maisha Shilole alidai kwamba huyo Alikiba na mzidi na Shilole na mzidi kwa followers. Inafaa sasa hivi tufikie huko, msanii mkubwa tumpime kwa followers wake Instagram.
Ni kuduma. Jay-Z hayupo hata Instagram. Umeelewa? Kuna artist wako namba moja kwenye platform kibao za muziki, ma Spotify huko wanauza noma kabisa. Ukiangalia Instagram wamepitwa followers hata na wadangaji wa mjini. Umeelewa? So sometimes kuwa na followers wengi sio kwamba wewe ni mkubwa kuliko mwingine. Umeelewa? Inafuatana. Kuna wengine wanakaa uchi tu.
Na watu wanapenda kuona watu sometimes wako watupu, wanawafollow na followers wengi. So maybe inaweza kuwa sio solution. Ukirudi kwenye uhalisia, kwenye uhalisia, ukweli kabisa, ukichukua kauli yake wewe una majibu na kila mtu ana majibu.
Nay ana watoto watatu ambao wanajulikana. Mahitaji yao kwa mwezi ni shilingi ngapi watoto wake wenye kuwahudumia?
Mimi huwa nawahudumia watoto wangu bila kupiga hesabu yoyote ile, kwamba this time wanahitaji kitu fulani nitakifanya. Nikitaka kuanza kupiga mahesabu ya mahitaji ya familia yangu, mwisho wa mwaka nitakuwa kichaa. Yeah.
Kuna muda mwanamke ambaye ulizaa naye Sky aliweka wazi kwamba Nay amhudumii mtoto wake masuala ya shule na vitu kama hivyo. Mimi nikashangaa, Nay ni mtu ambaye kwanza akatai watoto. Ukata mtoto wake hawa kwangu mlete. Ile ilikuwaje?
Vijana, si ni vijana. Sometimes tunatofautiana na kila mtu ana namna ya kuweza kucontrol hasira zake. Mimi nina imani ilikuwa ni hasira, kuna kitu labda huku ndani kilitokea ambavyo mimi sipendagi kuweka vitu vya kifamilia kwenye mitandao kuwapa faida watu. Sipendagi hiyo. Kuna kitu kitakuwa labda kitokea kilimfanya akakasirika, akajikuta anaongea vitu ambavyo have make sense, si vya kweli. Mimi nasomesha mwanangu tangu baby class mpaka leo yuko darasa la 4. Ndio maana niliwaambia watu, mmeona hilo? Yeye ndo amesema nendeni shule ambako wanasoma watoto wangu. Watoto wangu wote wanasoma shule moja. Nendeni, mtaambiwa nani analipa ada, washawahi kudaiwa ada. Haijawahi tokea hata siku moja. Yeah.
Mpaka sasa hivi mwanangu ushatembea na wanawake wangapi hivi?
Nipe muda nikapiga hesabu nitakuja kujibu.
Wanafika, najua wanafika 20 na kuendelea, si ndio? Kati ya hao 20 na hao ambao umezaa nao, hujaona hata mmoja wa kuoa mshikaji?
Kwa nini unataka nioe?
Sababu wewe ni star, mtu anafuatilia maisha yako, mashabiki wengi wanafuatilia Nay, wana imani naye pia.
Kwani kuoa ni nini? Kuoa ni nini?
Ni kutimiza hata yale malengo ya dini, kuishi maisha mazuri.
Dini kwangu sio kitu kikubwa sana. Umeelewa? Dini mimi hainipeleki mbinguni. Dini haitonifanya mimi nipate hela. Mimi nikienda kanisani nikitaka kununua nyumba nitaombewa, lakini mchungaji anachangiwa. Umeelewa? Anakuwa na nyumba. Ukiwa nalo hilo sometimes unatakiwa kufikiria. Mimi kuoa kwangu sioni ndo kila kitu. Tunaona watu wanaoana miezi mitatu wameachana. Umeelewa? Na washikaji zangu wengi. Mbaya zaidi ni kwamba mimi asilimia kubwa ya wanaooa hawani inspire mimi kuoa. Umeelewa? Mtu anaoa leo, baada ya siku tatu nne tunagombaniana naye dem. Ni nini? Umeelewa? Hawani inspire mimi kuoa. Nioe natafuta nini? Mimi sitaki stress. Sitaki nimuumize mtoto wa watu. Na mtu mmoja niko naye, ananipenda, nampenda, tunaheshimiana, maisha yanaenda. Siku nikiona ni time sahihi ya kuoa nitaoa. It means nitakuwa nimeamua kuacha kila kitu. Ya, bado nina mambo mengi.
Basi cheers mzee wangu. Big time brother. Yeah.